Na umetufungua hapa katika makosa ya jinai, hakuna sijui hili kosa hili si ulimfanyia Alex Mgongolwa, hili sijui ulimfanyia mkuu wa mkoa. Yaani jinai haibagui huyu ni nani, huyu ni nani.
Katiba inasema kuna dhana muhimu ya usawa mbele ya sheria.
Ndio.
Atakavyotendewa huyu ndivyo atakavyotendewa yule, kwa sababu utu wa mtu ni ule ule bila kujali dhamana yake.
Ndio. Utu wa mtu ni ule ule bila kujali dhamana yake.
Ndio.
Sasa hili unaliona halikukaa vizuri jinsi ukamataji wake alivyokamatwa Ally Kamwe.
Mimi nilivyopata ile taarifa niliona kabisa kwamba haya ni maana yake, nimepitia kwa makini sana ile ripoti ya Tume ya Haki Jinai ambayo inasimamiwa na Jaji Mkuu mstaafu Jaji Chande. Moja ya malalamiko makubwa sana ya raia ni namna ambavyo polisi wanatumia madaraka yao kumkamata mtu.
Mchande. Ndio.
Sheria inaandika vizuri kwamba itumike nguvu ambayo ni nguvu ambayo wanasema reasonable force. Akamatwa kwa kutumia reasonable force. Kama Maulidi anakubali kwenda kituo cha polisi, hakuna haja ya kumfunga pingu na hakuna haja ya kumuingiza kwenye defender na hakuna haja.
Ndio, ndio. Ndio, kama anakubali.
Ifike mahala nadhani kwamba kama yale mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ya Jaji Chande yanavyoelezea, lazima tufike mahala ambapo vitu vya namna hiyo viangaliwe upya kwa weledi mkubwa.
Kabisa.